Hiyo baadaye. Wakenya 409 wamesafirishwa kutoka nchini Sudan kufikia sasa, huku serikali ikiendelea na mipango ya kuwarejesha nyumbani Wakenya waliosalia nchini humo. Waziri wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua amesema hayo huku akiongeza kuwa Kenya inahusika pakubwa katika juhudi za kurejesha amani nchini humo. Aidha, aliongeza kuwa Rais William Ruto aliongoza mkutano uliohudhuriwa na wawakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu jinsi ya kupeleka usaidizi nchini Sudan. Zaidi ya watu 500 wameaga dunia nchini humo huku maelfu wakilazimika kutoroka makwao. Daktari Mutua alikuwa akizungumza katika kikao na wanahabari ambapo aliungana na waziri wa masuala ya kigeni kutoka Canada Bi Melanie Joly.
Evacuated 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we are evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here.
This is a war about power. This is a war for the sake of control. This is a war for the sake of war. So our goal is to make sure that we get to a ceasefire and also a peaceful solution. And you can count on Canada to make sure that there is an African-led solution.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko kidogo tu, tutarejea hivi punde na taarifa zaidi.